Bin Said Mama, kazi yako ni ngumu sana, ngumu kweli kweli mamangu. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu nifanyavyo, lakini inavyoonekana huyu mgonjwa wako upepo wake mgumu sana. Huu upepo uliompitia ni upepo mgumu sana, mbaya mno.
Kwa mume wangu amekufa?
Sijasema hivyo kwamba amekufa. Kufa hawezi kufa, lakini shughuli yake ni ipevu, ni ngumu kazi yake kuifanya. Nimejaribu kuagua kaskazini, magharibi, mashariki, lakini shughuli yake imekuwa ngumu. Alimloga fundi, alimpiga mashine, anajua fundi sana. Sasa acha nikwambie kitu kimoja, shughuli hii mimi siiwezi. Acha niwe mkweli tu kutoka moyoni, shughuli hii siiwezi, ila na mwalimu wangu aliyenifundisha mimi uganga anaitwa Mwakatobe. Huyu ni mtu na nusu, ni fundi, anajua kweli kweli, na yani ninavyokuhakikishia 100% ukimpeleka mume wako anapona.
Kwa tunampataje mganga?
Sasa nitakachokifanya lazima nikupe mawasiliano, nikuunganishe naye. Huyu mganga kai hapa, yuko Bagamoyo. Master wa mamasta anapatikana Bagamoyo. Sasa nitachofanya mimi ni kukupa mawasiliano, wewe uwasiliano na huyu bwana Mwakatobe, mganga mkubwa, mganga nguli.
Kwani shemeji, mgonjwa wetu anaendeleaje?
Hali ya mgonjwa sio nzuri sana na pia sio mbaya sana.
Hivi ina maana mganga yule wa mara ya kwanza ameshindwa?
Ameshindwa. Ila ametuelekeza kwa mganga mwingine yuko Mataya. Anasema anaitwa Mwakatobe. Ndio ametuambia twende huko.
Kama huyo mganga amewaelekeza kwa mganga mwingine, inaonekana kabisa dhahiri anamwamini.
Huenda kawa hivyo. Tuombe Mungu tu atusaidie.
Basi sawa. Sasa siku ambayo ukitaka kwenda unipigie simu twende wote ili nikamuone rafiki yangu.
Sawa, haina shida shemeji, nitafanya hivyo.
Ah, sawa basi shemeji, mimi ngoja nikukimbie bwana. Eh bwana Saidi, huyu jamaa bwana hali yake sio nzuri. Sio nzuri. Bwana mchizi anaumwa kinyama yani. Ninapokuambia mchizi anaumwa sio kitu kidogo. Mchizi anaumwa haswa. Yaani kitendo ukiona mpaka mgonjwa anahamishwa kutoka kwa mganga mmoja kupelekwa kwa mganga mwingine, sio jambo dogo hilo Saidi. Na uangalia na umbali wenyewe ulivyo. Mtu katoka Kisemvule, kapelekwa Mataya, Bagamoyo huko. Kaka, huo umbali sio poa.
Hilo nalo sokomoko, unajua hilo. Unajua mimi nishajiuliza mengi. Jamaa anaumwa kitu gani? Lakini jibu sikuweza kupata kwa makini.
Sema sasa, sikiliza. Huko alikopelekwa sasa hivi ndo tunaweza tukapata suluhisho la nini tatizo ambalo linamsumbua yeye. Huko alipopelekwa Bagamoyo ndo tutapata majibu yote.
Hivi shemeji na ulikutana naye kweli wewe?
Yaani mpaka nakuletea taarifa. Yaani mpaka nakuletea taarifa hii. Mimi nimetoka kuonana na shemeji na nimemwambia akipanga siku ya kwenda huko Bagamoyo aniambie twende wote. Sasa nawe kama utakuwa na muda tuongozane.
Na mimi nimo kwenye msafara, usiniache nauli utanilipia.
Si sawa ndugu yangu hilo da maana. Ndugu yetu anaumwa kaka.
Shoga yangu, vipi huko ulikoenda? Mgonjwa anaendeleaje? Alafu nilisikia mnataka kumhamisha. Mmemhamisha au bado yuko pale pale?
Hali ya mgonjwa kiukweli haikuwa mzuri. Hata hivyo mganga yule pia si ndo alimshindwa. Alisema twende kwa mganga mwingine, kwa nilikuwa nangoja ndugu zake wafike. Ila bahati nzuri jana alikuja dada yake na mdogo wake. Wao ndo amemhamisha kumpeleka kwa mganga mwingine.
Kweli ni changamoto. Hivi shemeji, ni nini kinachomsumbua?
Ndugu yangu, kwa hilo hata mimi sijalipatia majibu. Maana naona kila kukicha hali inazidi kuwa mbaya. Mimi mwenyewe sijajua kwa kweli bado nini kinamsumbua. Labda huko tulikoenda huenda tu tukapata majibu.
Maana sijawahi kusikia tangu mimi nimewafahamu. Yaani sijawahi kusikia. Kiukweli hata mimi mwenyewe inanipa wakati mgumu. Kwa wazazi wake hawajafika bado.
Mama naye anakuja. Maana alivyosikia hali ya mgonjwa anazidi kuwa mbaya, Anatoka mkoani naye, ila hatofikia hapa. Atapitiliza moja kwa moja mpaka Mataya.
Pole sana shogangu kwa majanga haya. Lakini ukianza kwenda kumuona niambie, sawa? Na mimi nitaenda kumuona shemeji yangu.
Nitakwambia, ila nahisi itakuwa bado kidogo, maana changamoto ni nauli. Si unajua tena mtafutaji mwenyewe ndio yupo kitandani. Ila nitakapojaliwa kupata nitakwambia.
Sawa, sasa mimi naenda, ila usisahau ukianza kwenda tu kumuona, nisitue na mimi nikamuone shemeji yangu, sawa?
Mume wangu! Mume wangu! Majirani, mume wangu! Mume wangu! Kwani kilikukuta nini? Mbona niweka kwenye wakati mgumu? Sielewi kimekutokea nini. Niambie basi hata kidogo. Ongea basi hata neno moja tu, mume wangu. Ulikutana na nini? Mbona niweka kwenye wakati mgumu? Mume wangu. Mungu wangu. Msaidie mume wangu. Kunywa basi maji hata kidogo. Mungu wangu. Hata sijui nianzie wapi. Mungu nipe njia.
Naona umekuja na mgonjwa. Mgonjwa kafanyiwa mambo mabaya sana na walimwengu. Malimwengu fanya kitu mbaya sana huyu kijana eh?
Ndiyo mganga.
Ah, malimwengu mama mamae, malimwengu ina hasira sana malimwengu. Mimi kuadabisha malimwengu eh?
Kwa mganga si anatibika lakini.